Kwa kuendelea kuwa nasi, karibu tuzungumze zaidi leo, ikiwa ni siku ya uelewa hasa wa saratani ya kongosho, na tutafahamu zaidi kuhusiana na hili, lakini umuhimu pia wa kufahamu hili na mambo ambayo wataalam wanashauri kuzingatia ni masuala gani, ikiwa ni inafahamika pia kama pancreatic cancer. Na kazi kubwa pia za kongosho katika mwili wa binadamu ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia. Tuko hapa na Daktari Evelyn Mkuchika ambaye ni daktari wa saratani ya kongosho. Karibu sana.
Asante.
Naam, na ni muhimu kufahamu hasa kwanza tunapoanza kazi ya kongosho katika mwili wa binadamu ni ipi hasa?
Kongosho ni kwa Kiingereza tunasema ni organs, ni moja ya viungo vya mwili wa binadamu ambayo iko tumboni kwenye sehemu ya juu ya tumbo. Kazi yake kubwa huwa inatengeneza juice, kuna inaitwa pancreatic juice kama ambayo inakuwa na enzymes, lakini pia inatengeneza hormones. Sasa hii organs kama vile binadamu anavyokula, hizi enzymes ambazo zinatoka kwenye zinakuwa produced kwenye kongosho zinaingia kwenye mfumo wa chakula, kwa hivyo zinakuwa zinasaidia kwenye mwili kuvuta vile virutubisho vya chakula kutoka kwenye utumbo na kupeleka sehemu zingine mwilini. Hiyo ni kazi mojawapo ya hizo enzymes ambazo zinatengenezwa na hilo kongosho. Kwa Kiingereza kongosho ni pancreas. Sehemu ya pili, hiyo kongosho inatengeneza hormones. Hormones ni kama vile kuna moja inaitwa insulin ambazo na nyingine ni glucagon. So hizi mbili, hizi hormones kazi yake kubwa zaidi ni kuregulate, kuweka sawa level ya sukari mwilini, kiasi cha sukari mwilini. So kama wale wenzetu ambao wenye diabetes wanakuwaga na hizo issues ni za insulin. Hiyo insulin ni hormone ambayo ina control nini kiasi cha sukari mwilini pamoja na glucagon. So kama iko nyingi sana kwenye mwili yenyewe ndio inapunguza, na hiyo glucagon kama sukari iko chini mwilini, hiyo glucagon inaliambia ini litengeneze sukari ambayo iko stored kwa ajili ya matumizi ya mwili. Kwa hiyo kazi kubwa ya kongosho ni kutengeneza enzyme kwa ajili ya kusaidia kwenye absorption ya chakula pamoja na kutengeneza hizi hormones ambazo zina regulate kiasi cha sukari mwilini.
Sawa sawa. Na saratani ya kongosho inasababishwa na nini sasa?
Saratani kuwaga kuna hatusemi kwamba ni causes, yani kwamba hiki ni kisababishi, but tunasema kwamba ni risk factors ambazo zinamfanya mtu awe kwenye nafasi kubwa ya kupata kansa. So kama kwenye hiyo saratani ya kongosho, risk factors ambazo ziko associated na hiyo ni uvutaji wa sigara sana, uvutaji wa sigara, sigara nyingi kwa siku, muda mrefu, kwa miaka mingi. Lakini pia kuna wao wanatumia pombe zaidi, matumizi ya pombe yanaweza kuongeza nafasi ya kupata saratani ya kongosho. Unene uliopitiliza, hii obesity kwa Kiingereza, overweight ile inaweza kusababisha hiyo. Lakini kuna wenzetu, kuna wengine huwa wana kisukari na yenyewe inaweka kwenye riski ya kupata hiyo kansa ya kongosho. Na pia kuna ambao wanakuwa na familial yani kama vile wanarithi. Unaweza kuona labda watu wawili wamepata kwenye familia fulani, kwa hiyo yule mtoto wa tatu anaweza kuwa kwenye risk zaidi ya kupata hiyo kansa ya kongosho. Kwa hiyo kuna sehemu kwa kiasi fulani inaweza kuwa ikarithiwa kwenye magonjwa ya genetics.
Saratani Saratani kwa namna yote inarithiwa, labda utufafanulie hapo.
Baadhi ya saratani kama nilivyosema, hiyo kama hiyo ya kongosho inaweza kuonekana kwenye baadhi ya familia. Hatuwezi kusema kwamba mtoto fulani aliyezaliwa kwenye familia ile lazima atapata kansa, lakini kuna ambazo zinaonyesha trend, inaonyesha kwamba fulani alipata, baada ya muda mwingine akapata, kaka yake akapata, hivyo yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu saratani huwa ni mabadiliko ambayo yanatokea kwenye cell genetic. Ila unajua mwili wa binadamu umetengenezwa, kuna vitu vidogo sana ambavyo vinaitwa cells ambazo zina DNA, kuna zile genetic makeup. Sasa Mpaka kansa kutokea kunakuwa kumetokea fault kule kwenye production ya zile cell, kwenye uzalishaji wa zile cell. Cell zinakuwa zinazalishwa nyingi, zinazalishwa zenye shape mbaya, zinashindwa kufanya kazi, zinakuwa hazifi, ndio mwisho wa siku inapelekea mtu anakuwa anapata hiyo saratani. So kwa sababu imetokea ni makosa au fault ambayo imetokea kwenye DNA, kwenye genetic, wakati mwingine ndiyo inaweza ikarithiwa.
Kuna tofauti kati ya hii saratani ya kurithi na hii ambayo inatokana na mtindo wa maisha?
Hapana. Hata hivyo hapana, yani ikishatokea ni saratani, kama tunaongelea kongosho ni ya kongosho tu, kama imesababishwa na kwamba inatokea kwenye familia au ina sababu nyingine, lakini mwisho wa siku inakuwa tu ni ile saratani. Na hata ukipata mgonjwa huwezi kuwa 100% una uhakika kwamba hiyo imesababishwa na kitu fulani. Hivi ni vitu ambavyo ndio maana wanasema zaidi tunapenda kuita ni risk factors. Yeah.
Ila watu hawaambukizani bali ni mtindo wa maisha pekee.
Hapana, haiambukizi.
Sawa sawa. Sasa baada ya mtu kupata, ni dalili zipi ataziona?
Haiambukizi. So kwa bahati mbaya kwenye hii saratani ya kongosho mara nyingi mwanzoni inavyoanza, kwa sababu tukisema saratani unaona ni kiuvimbe labda pengine kimetokea kwenye sehemu yoyote ya hilo kongosho, ya hiyo pancreas. So mwanzoni mtu anaweza asiwe na dalili yoyote, yani na maisha yakaendelea kama kawaida. Bahati mbaya kwenye hii saratani mara nyingi dalili huwa zinaonekana ugonjwa ukiwa umekuwa mkubwa kiasi fulani. So kuna ambao wanaonekana wanakuwa na dalili mojawapo ni kama vile mtu anakuwa wa njano, macho yake ya njano, ngozi ya njano. Hiyo hali ya kuwa na kupata manjano inaweza ni dalili moja hiyo saratani. Lakini pia wanakuwa wanapata choo chao kinakuwa hakina rangi ya kawaida, kinakuwa cheupe, tunasema pale. Ile yani inakuwa rangi imepauka sana. Halafu uzito kuwa anapoteza, unapungua uzito kuliko kawaida. Kuna hizi dalili za tumbo, wengine tumbo anasikia kwamba tumbo limejaa kila wakati, anashindwa kula. Yeah.
Na ikifika katika hatua hiyo ya kuona hizo dalili, tayari anakuwa amefika katika hatua ambayo ni hatarishi, sio?
Yani inakuwa of course kansa inapoanza inaanza ndogo, muda unavyokwenda inakuwa inaongezeka, zinaongezeka kwa sababu ni kama kitu kama kivimbe. So kinaweza kikawa kivimbe kidogo, lakini muda unavyokwenda kinakuwa kinakuwa kikaanza kukandamiza vitu vingine na kuleta madhara zaidi.
Hali ikoje kwa hapa nchini hasa tukizungumzia hii saratani?
Hii saratani ipo, lakini hatuwezi kusema kwamba iko common, yani iko nyingi kama vile tunavyoona labda kansa ya shingo ya kizazi au ya titi. Yeah, haiko, lakini haiko kwa wingi sana.
Kuna namna yote ya udhibiti wa saratani ya kongosho? Unaweza ikadhibitiwa?
Kudhibiti kansa, namna ya kudhibiti kansa ni kuchange lifestyle. Maana yake kama tumesema kwamba tuna hao ambao wanavuta sigara sana, wana kuacha uvutaji wa sigara, matumizi ya pombe, ni kuchange lifestyle, tusiwe na ule unene uliopitiliza. Yeah.
Na vipi kuhusiana na matibabu yake yakoje?
Matibabu yapo, inapogundulika mara ya kwanza, kama ni wale madaktari hasa wa upasuaji wataangalia ile uvimbe uko mkubwa kiasi gani, umekaa eneo lipi. So hatua kubwa ni hatua ya kwanza ya matibabu huwa ni upasuaji. Wakishafanya upasuaji ndio sasa mgonjwa atakuja kuendelea na matibabu mengine ambayo anaweza akapata matibabu ya mionzi, yani radiotherapy au chemotherapy. Hizo chemotherapy ni dawa zinaitwa kwa Kiswahili ni dawa kemia.
Nani ipo hatarini zaidi kwa maana kuangalia kwenye ngazi kati ya watoto, vijana, wazee, pengine kama hilo lipo?
Aha, so kansa hii inaonekana zaidi kwa watu wazima kuanzia miaka 65 kwenda mbele. Mara chache sana kuonekana kwa mtu chini ya miaka 50. Na inaathiri zaidi, inaonekana zaidi kwa wanaume.
Sawa sawa. Mtu akishaipata ama akishagundulika na saratani ya kongosho, pengine anaweza akaishi nayo kwa muda gani kabla ya kuleta athari kubwa kwake?
Sasa hatuwezi kusema, yani huwezi kumwambia exactly kwamba labda baada ya miezi 3 hali yako itakuwa mbaya kiasi gani. Tunajua haya ni magonjwa, right? Na Hayafuati utaratibu wowote. Mwingine anaweza akaja akakaa nayo, lakini baada ya kuigundua bila matibabu mtu yani huwaga ni kali. So ya mtu ikigundulika inatakiwa itibiwe kwa hivyo vitu ambavyo vipo, matibabu ambayo yapo.
Awali uligusia kuhusiana na aina ya matibabu ambayo mnafanya. Katika upasuaji ni kitu gani hasa ambacho kinafanyika huko?
So kikubwa kwenye upasuaji mara watakwenda pale kwa sababu ni kivimbe, right? Kwa hiyo watakwenda wanaangalia uwezekano wa kuondoa ile sehemu ambayo imeathirika na tatizo. Kwa hiyo ni kama vile wanakata na kuondoa.
Na kutakuwa
Ndio matibabu ya kutibu ile kukiwa kabisa.
Na kutakuwa na labda utofauti utakuwa ni upi yule mtu ambaye amefanyiwa matibabu ya kuondoa ile sehemu ambayo imeathirika na yule ambaye yuko mzima. Na awali ulitugusia pia kazi za hii kongosho katika mwili wa binadamu. Kutakuwa na mapungufu yoyote kwa huyu ambaye ametibiwa kwa namna hiyo?
Ndio sasa inakuwa inategemea na hatua ya ugonjwa iliyokuwepo. Kama ilikuwa ni ndogo sana na wakafanya upasuaji mzuri, maana yake anakuwa anarudi kawaida, tunaweza tukasema kwamba kama vile amepona, yani maisha yake yanaweza kuwa yameendelea. Lakini wakati mwingine sasa unakuta wagonjwa wanaenda kama nilivyosema kwamba bahati mbaya ugonjwa huu mara nyingi unatoa dalili ukiwa umeshakuwa mkubwa. So wakienda kufanya upasuaji au tukienda kwenye matibabu, yani unakuta ugonjwa hauishi kabisa. So mtu anabaki na zile dalili za ugonjwa. Zinaweza zikapungua kwa kiasi kikubwa, lakini anabaki na dalili. Sasa zile zilizobaki ndio anaweza kuendelea na matibabu mengine sasa baada ya upasuaji, kama mionzi hizo, chemotherapy.
Na hapo hapo kwenye aina ya matibabu umetaja chemotherapy, umetaja ya mionzi. Ipi ni bora zaidi kati ya hizi na ipi inatumika wakati gani hasa?
Sasa matibabu hatuwezi kusema ipi ni bora zaidi ya nyingine. Ni kama vile kuna dawa za antibiotic na dawa za malaria. Ukiwa na malaria utampa dawa za malaria ambazo ni mseto. Ukiwa na UTI huwezi kutoa dawa za malaria, right? Kwa hiyo hata hizi tunapoongelea chemotherapy ziko ni dawa nyingi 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 nyingi, ni ambazo ni zinaweza kuwa za drip za kuweka kwenye kuingiza kwenye damu moja kwa moja au za vidonge. Na pia hiyo mionzi iko inatolewa kwenye kansa za aina tofauti tofauti. So mgonjwa akifika kwa daktari tunafanya vipimo na kujua yuko kwenye hatua gani, level gani, then matibabu mgonjwa anaweza akapata moja baada ya nyingine, kwamba akapata mionzi alafu akaja kupata kemo au kemo alafu mionzi, ya hivyo yani.
Kwa hiyo aina zote za matibabu
Zote zinaweza zikatumika kutegemea na scenario na ugonjwa ulivyo na mgonjwa alivyo. Kuna fakta nyingi ambazo yule anayepanga matibabu ataangalia na kudecide.
Awali umegusia kwamba ni ngumu kufahamu saratani hii mapema. Kama nchi ama wataalam pia, kuna tafiti zozote ambazo mnafanya juu ya sababu ama kuna changamoto pia yoyote ambayo mnakumbana nayo ili kwa nini isifahamike mapema ili matibabu yaweze kuwa fanisi?
Of course tafiti zinaendelea, zipo, na hata hawa wagonjwa ambao wanafika hospitali taarifa zao huwa zinawekwa kwa ajili ya kuendelea kupata knowledge kila wakati, kuupdate, na matafiti yanaendelea duniani kote. Ni vile tu kwamba unakuta mtu ana hicho kidude lakini sasa hakionyeshi dalili kwa hatua za awali. Kwa hiyo mtu anajiona tu kwamba yuko salama.
Na kama wataalam pia
Hivyo ni tabia ya ugonjwa tu ilivyo.
Kongosho inapandikizwa kama ilivyo figo?
Inawezekana kupandikizwa, lakini mara chache sana kwenye ugonjwa wa kansa. Wanapandikiza zaidi kwa wagonjwa wa kisukari.
Na hii nayo
Inawezekana kupandikizwa kwa wagonjwa wa kisukari zaidi. Yeah.
Kwa nini inafanyika hivyo kwa wagonjwa wa kisukari?
Kwa wagonjwa wa kisukari, kwa sababu tumesema kongosho, moja ya kazi yake inatengeneza hiyo hormone insulin ambayo inasaidia kuregulate sukari. Kwa hiyo ukimkuta mtu ana shida ya kisukari, maanake kuna issue ama kuna some fault kwenye hii hormone production, kama labda inatengenezwa kidogo sana au haitengenezwi kabisa, kwa hiyo anashindwa kuregulate sukari. Kwa hiyo sasa ukiwa unataka kutibu sukari ambayo imesababishwa na hiyo, Obvious utaenda kudeal na pale kwenye kongosho. Kama una uwezo wa kuondoa hii na kuweka nyingine mpya ambayo ina uwezo wa kuproduce hormone zaidi, itakuwa heri, itafanya vizuri.
Inaelezwa mtu mwenye kisukari pengine akiwa na kidonda ni ngumu kupona.
Japo
Sasa mtu mwenye kisukari anawezaje kupandikizwa kongosho ili hali atafanyiwa operation?
sasa hivi ni vitu vya kidaktari, wenyewe watafanya vipimo, wataweka kila kitu in control kabla ya kufanya upasuaji.
Mm-hmm.
Na yani monitoring inakuwa inafanyika ya hali ya juu
Na kongosho umetuambia inawezekana kupandikizwa. Hii inayopandikizwa inatoka wapi?
kwa mtu aliyefariki au mtu anayekaribia kufariki. Kuna watu wanaweza kuandika kwamba ogani zao zinaweza zikatumika hivyo
Kwa mujibu wa taratibu pia za nchi husika.
kwa mujibu wa taratibu ya nchi husika. Ya huku hapa hazifanyiki, sijasikia, kwa sababu operation yake mara nyingi ni kama nilivyosema, kwenye mimi natibu zaidi kansa, So kwenye matibabu ya kansa mara nyingi hiyo sio option, inakuwa inakwenda labda kwa hao watu wa kisukari ambao wale wanakuta imeshakuwa kubwa, imeua nini kidney, figo.
Lakini hapa
Kwa hiyo sasa mara nyingi na wakifanya hiyo transplant ya kongosho wanakuwa wanafanya pamoja na ya ini. Kwa hiyo ni operation kubwa kiasi, Inaweza kufanyika huko mbele nchi
Na ufanisi
Mtu mwenye saratani ya
za wenzetu.
wake ni mkubwa kiasi gani?
kongosho akifanyiwa upasuaji anahitaji kuishi maisha ya namna gani? Kwa sababu anakuwa amepunguza kitu muhimu
Upasuaji upi?
kwenye aina za matibabu. Mojawapo umetolea kansa ya kongosho, mojawapo umetueleza kuhusiana na upasuaji.
Ya matibabu ya kansa ya kongosho.
Sasa mtu akishafanyia upasuaji na ikaondolewa ile sehemu, baada ya hapo anapaswa kuishi namna gani ili kujihakikishia usalama wake?
Sasa sio yule tu anatakiwa kuishi namna gani, hata sisi tunatakiwa tuishi namna gani. Tunatakiwa tuishi tuwe na health lifestyle, tuacha sigara, matumizi ya pombe, fanya mazoezi, epuka uzito uliopitiliza. Yeah. Na although kuna literature nyingine zinasema matumizi ya nyama nyekundu kwa wingi, kwa hiyo tunaweza tukapunguza kama tuna hiyo nafasi. Yeah, kwa hiyo tu kuwa kwenye kuishi health lifestyle.
Nitaka kufahamu hasa ufanisi wa huo upandikizaji ambao unafanywa katika mataifa mengine. Bila shaka pia mnakuwa mnasoma na kufuatilia hizo tafiti na matibabu ambayo yanafanyika yanakuwa na ufanisi kiasi gani? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana kukataliwa kwa mwili kutoka hii organ ya mwili kutoka mtu mmoja kwenda nyingine.
Transplant bana ni sio kitu kirahisi, ya? Ni somehow complicated. Kwa hivyo ni kama vile ambavyo umesikia umesema vizuri kwamba kuna mwili kukataa. Kwa hiyo inaweza ikafanyika ikawa successful, mwisho wa siku mwili ukareject. Ni hiyo transplant ni kama transplant zingine zilivyo. Yeah, na complications zake ni hivyo hivyo.
Sawa sawa. Mtu mwenye saratani
So although kuna ambao wanaweza wakafanikiwa, kuna ambao wanafanikiwa.
sawa sawa. Mtu mwenye saratani ya kongosho yupo kwenye hatari ya kupata magonjwa mengine, na saratani ya kongosho ina mahusiano na magonjwa mengine.
Kwanza inaweza kuleta, inaleta kisukari. Kuna watu wengine wanaweza kuwa tu yani amegundulika na sukari, inatokea kama ndo dalili ya kwanza ya kansa ya kongosho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kongosho lake limeathirika, haitoi ile homoni ya kutosha. Mwisho wa siku anashindwa kuregulate sukari mwilini, anakuwa anapata kisukari. Inaweza kuja kama dalili mojawapo ya kansa ya kongosho. Lakini pamoja na dalili zingine ambazo tumesema za huo ugonjwa, unajua kansa ikianza, tunaongelea hapa kwamba kansa ya kongosho iko kwenye kongosho, kuna kivimbe pale, kuna fault pale, kuna shida pale. Lakini kadri inavyoweza kukua inaweza kuaffect sehemu zingine za mwili. So iko tumboni kwa juu kidogo, nyuma ya tumbo. Ule uvimbe na utumbo mwembamba huku, kuna utumbo pale karibu, kuna nini spleen pale pembeni. Kwa hivyo ule uvimbe unavyoendelea kukua unaweza kuathiri zile sehemu ambazo ziko karibu naye zikapata maambukizi ya ugonjwa. Lakini pia cancer cells zinaweza zikabebwa kwenye damu na kuenda kupelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu alianza kuwa na kansa ya kongosho, lakini unaweza kukuta baadaye akawa Ugonjwa umeweza kwenda kwenye ubongo, unaweza kwenda kwenye ini, unaweza kwenda kwenye mapafu hivyo yani. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku dalili zingine zitatokea kulingana na stage ya ugonjwa. Kama imeenda kwenye kichwa, kwenye ubongo umeathirika, unakuta ile mtu hajitampoteza fahamu, hajitambui, anapata degedege hivyo. Kama ni kwenye mapafu, mapafu ndio yameathirika, anaweza akapata shida ya kukohoa, kushindwa kuhema, sijui mapafu yamejaa maji. So dalili zinakuwa zinatokea kulingana na, zinaongezeka kulingana na stage na sehemu ya mwili ambayo imeathirika.
Kuna namna yoyote matibabu ya kisasa pamoja na teknolojia yanasaidia katika kuendelea kuboresha huduma hizi ambazo zinatolewa?
Matibabu yapo, tafiti zinaendelea, so kunakuwa na dawa zinatoka kila wakati mpya ambazo zinaendelea. Hatuwezi kusema tulipokuwa kwenye miaka ya 80 kwenye matibabu haya ndio tuko hapo leo. Serikali inajitahidi, dunia nzima tafiti zinaendelea. Kwa hiyo matibabu yanakuwa yakiboreshwa kila wakati.
Kwenye watu ambao wamewahi kugundulika kuwa na saratani ya kongosho, matibabu haya yamekuwa salama kiasi gani? Baada ya matibabu ni matibabu mangapi yamefanikiwa na kuacha hawa watu salama? Kwa sababu tunauzungumza ugonjwa ambao pengine ni hatari kidogo.
Ukisema matibabu mangapi, una maana ni wagonjwa wangapi wamepona?
Kabisa, majaribio mangapi ya kuwatibu wenye saratani ya kongosho yamefanikiwa?
Sasa
Ama pengine uhakika ni kiasi gani wa matibabu ya kongosho?
siwezi kukwambia idadi kamili ya wagonjwa ambao wamepona au walitibiwa wakapata matokeo mazuri, kwa sababu tumesema matibabu ya kwanza huwa ni upasuaji. Sisi tunaendelea na hatua ya pili ambayo ni chemotherapy na radiotherapy. So wagonjwa, halafu huo ugonjwa pia sio mwingi sana, yaani sio common sana. Yeah. Kwa hiyo mgonjwa wale tunawapokea, kuna ambao wapo wanafanya vizuri, wametibiwa, lakini siwezi kutoa namba sahihi. Lakini kikubwa ni kwamba watu wanaotibiwa saratani zozote, sio ya kongosho, kwenye hatua za awali au kunaotibiwa mapema, ni rahisi kwao kupata matokeo mazuri. Hata kupata matokeo mazuri na kuendelea na maisha yao kuliko yule ambaye anakuja sasa imeshapiga kila mahali, it is worse, ile inakuwa ngumu kuicontrol. Lakini kwenye matibabu ya saratani wapo watu ambao wametibiwa and they are doing well, wako wanaendelea na maisha yao.
Sawa sawa. Awali hapo uligusia kuhusiana na umri, wanaoathirika zaidi kwenye upande wa umri, na vipi kwenye upande wa maeneo, pengine mijini na vijijini, namba inasemaje ambao wanaathirika zaidi?
Nadhani iko kote kote. Yeah.
Kwa maana uwiano ni sawa.
Ipo, though mjini sasa kwa sababu ya lifestyle kama smoking, alcohol, yani pombe, kutumia masigara, pombe, kutumia nyama nyekundu sana, kutumia processed meat kama sausage nana. Kwa mjini kutakuwa na inakuwa juu ukilinganisha na vijijini, although yeah.
Kwa hiyo hivyo inawezekana hakuna kinga ya kitabibu, lakini kinga bora ikawa ni lishe, si ndivyo?
Ya kinga bora ni lifestyle, ni mabadiliko, ni kuishi tu hivyo, kula chakula bora, kuacha na hizo tabia hatarishi.
Kwa hiyo watu wakifanya hivyo hakutokuwa na kansa ya kongosho kabisa. Watu wakaacha visababishi vyote ambavyo daktari umevitaja.
Tutapunguza kwa sababu tutapunguza kwa sehemu kubwa zile ambazo zilikuwa associated na hizo. Lakini kumbuka kuna ambazo tumesema kwamba zinatokea ni genetic. Genetic ni kitu ambayo huwezi kubadilisha. Yani kwamba kama mtu amezaliwa ana hivyo vidude hivyo vitu kwenye genetic zake, ni genetic makeup ndio mtu alivyo yani. So labda baada akiwa na miaka 90 huko vikaja vikajitokeza. So tukipunguza, tukiacha hizi lifestyle tutapunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu ya tutapunguza kwa kiasi kikubwa zile ambazo zinasababishwa na lifestyle.
Naam, asante daktari kwa haya, na kubwa ni elimu endelevu kwa wananchi hasa katika mambo ya kuzingatia na uelewa pia kuhusiana na saratani hii ya kongosho. Tunakamilisha hivyo, tulikuwa hapa na Dr. Evelyn Mkuchika ambaye ni daktari na mtaalamu wa saratani hasa ya kongosho. Asante sana daktari.
Na tunakamilisha hivyo.